Bwana apewe sifa.
Amen.
Wapendwa, somo langu ni somo la semina. Somo langu linahusu uongozi, na hapa mimi nasema kwa ufupi kulitambulisha somo, na kama itatupendeza au kama itampendeza Mungu, kwa masaa mawili tunaweza kujifunza. Masomo mengine sio masomo ya hadharani kama hivi, ambayo ni masomo ya kuimarishana, na hasa somo hili la uongozi ni la kuimarishana katika uongozi, kuwafundisha walio viongozi, lakini kuwafundisha watakao kuwa viongozi baadaye. Kwa hiyo hapa mimi nitafanya utambulisho wa somo langu, lakini niweke maneno hayo. Semina ni muhimu, ni muhimu katika kanisa la Bwana ili kuweza kuwapa uwezo viongozi wa nyanja mbalimbali katika kanisa kuweza kulitumikia kanisa kwa moyo wa kujitoa, kwa moyo wa kujitolea, kwa moyo wa kujituma na kwa moyo wa uaminifu. Ili wafanye hivi viongozi, au ili kiongozi yeyote ajitume kwa mambo haya niliyoyataja, kila wakati napaswa aimarishwe na semina. Tunapokuwa na semina, sio kwamba watu hawajui, ni watu wanajua, lakini wanahitaji kuimarishwa na kukumbushwa. Kupitia semina tukubali kujifunza jambo au mambo mbalimbali yanayotuimarisha, yanayotufunulia mapenzi ya Mungu na yanayotupa utayari wa kutumika kila wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somo langu litahusu hasa maana ya uongozi, lakini maana ya kiongozi. Maana penye uongozi kuna kiongozi, na kiongozi hawezi kuwepo kama hakuna neno uongozi. Uongozi ni kitendo, lakini kiongozi ni mtendaji. Tutasema kwa ufupi juu ya uongozi wa kanisa. Tutasema juu ya kusudi la uongozi katika kanisa. Kila mahali kuna kusudi na malengo. Kwa hiyo na sisi tutasema juu ya kusudi la uongozi katika kanisa. Lakini pia tutazungumza juu ya sifa za kiongozi. Ni kiongozi yupi anayestahili kuwa kiongozi wa kanisa? Na mwisho tutazungumza juu ya utunzaji wa utumishi wa kanisa. Ninaamini kila mtu ni kiongozi. Kama wewe sio kiongozi leo, kesho utakuwa kiongozi. Ninawakaribisha kwa semina hii kesho asubuhi kwa watu wote, ili tuweze kuzungumza na kuimarishana tukiwa ndani.
Mkuu wa Jimbo la Magharibi Mchungaji Gabriel Daniel Mtinangi akitoa utangulizi wa somo lake la uongozi katika usharika wa Agape Hanihani tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2024 katika mkutano wa Injili.